Haleluya, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu msikilizaji wangu mpendwa. Leo tena ni siku njema na ya baraka ambayo Mungu ametupa, ambayo tutafurahi na kushangilia uweponi mwake, maana Yesu ametupenda mno. Na ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu pale mtaa wa Zahanati. Siachi kumshukuru Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji wangu ambaye unasikiliza kipindi hichi kila Jumamosi, na Mungu akubariki, na ninaamini kwamba unatuombea, ndio maana tunaendelea hivi. Lakini pia sadaka zako ambazo unatoa kwa ajili ya kufanya kipindi kiweze kuwepo hewani ndio thamani sana. Mungu akubariki sana. Na nambari zetu ambazo tunatumia kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya kufanya kipindi kiwe hewani ni zile zile ambazo nazisema mwishoni. Basi ni siku njema na ya baraka sana, na tuna ujumbe mzuri na wa baraka ambao Mungu ametupa. Unatoka kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 26. Biblia neno la Mungu linasema hivi: wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 26. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona nini? Waona kitu? Mstari wa 24. Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Mstari wa 25. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Mstari wa 26. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakuadhimisha na kukutukuza mno Bwana kwa ajili ya wema wako wa ajabu, kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu umetupa, hata kutupa nafasi ya kulisema neno lako tena, na hata ndugu msikilizaji wangu kuweza kupata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu. E Mungu mkuu, Mungu uliye hai, ninashuka na kunyenyekea mbele zako, wewe utukuzwe. Ninashuka na kunyenyekea kwako Bwana, wewe uinuliwe. Ninashuka na kunyenyekea kwako Mungu mtakatifu, wewe ukajulikane katikati ya watu, nami ikajulikane kwamba ni mtumishi wako tu, na nanena haya kwa sababu Mungu umenipa nafasi, umenistahilisha. Tazama, namweka mikononi mwako ndugu msikilizaji wangu anaposikiliza kipindi hichi. Ninaomba kila mmoja ukamhudumie kwa kadri ya uhitaji wake, na mwisho wa kipindi kila mmoja akapaze sauti na kusema, hakika yake leo tumemwona Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo unasema mguso wa pili. Mguso wa pili, ukipenda unasema second touch. Ni mguso wa pili. Biblia inazungumza habari za kwamba Yesu Kristo na wanafunzi wake walikuwa wamefika Bethsaida. Na walipofika Bethsaida, wanakijiji wa Bethsaida wakatambua kwamba Yesu amekuja. Walipotambua kwamba Yesu amekuja, kwa imani yao na kwa kumwamini Bwana mwana wa Mungu Yesu Kristo, wakaamini kabisa Yesu mwana wa Mungu akimgusa mtu huyu atakuwa mzima. Hiyo ilikuwa ndio imani ya wanakijiji wa Bethsaida. Walipomkuja pale mbele zake, Biblia yangu inasema hivi: akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji. Liko somo pale ambalo linazungumzwa, liko somo ambalo linafundishwa pale, ni kwamba alimtoa nje ya kijiji. Waliyemuomba kwamba amponye ni wana kijiji, lakini ndani ya kijiji cha Bethsaida yeye akaamua kumtoa nje ya kijiji. Na alipomtoa nje ya kijiji ndipo huduma ikaanza, maana wao walikwenda kwake wakiwa na mipango yao, wana utaratibu wao, ambao Bwana tunaomba kwamba umguse. Hilo lilikuwa ndio la kwao, kwamba amguse. Taratibu zingine hawakuwa nazo, hivyo akatoka naye nje ya mji. Sababu nafikiri kwamba inawezekana kabisa kwamba waliopo pale kuna wengine ambao walikuwa ndo wanafanya kazi ya kuchomekea ili kwamba jamaa azidi kuwa kipofu. Pengine wengine walikuwa pale wangeweza kuendelea kufanya kwamba aendelee kuwa na hali ile aliyokuwa nayo. Bwana akaamua kumtoa nje, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, je, waona kitu? Waona kitu? Nilipokuwa natafakari ujumbe huu, nikaona kwamba katika maeneo yote ambayo Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, mfalme wa uzima, mahali ambako alifanya huduma kwa prosesi ndefu ni mahali hapa peke yake. Hakuna sehemu ambayo inasemekana kwamba alifika akamshika mgonjwa akatoka naye nje ya mji. Ni huyu peke yake.
Alipelekewa mgonjwa akiwa Bethsaida kijijini, akatoka naye nje ya mji ili kuweza kumhudumia. Na alipofika pale, hata huduma naye pia ilikuwa inafanyika, ilichukua process ndefu. Maana jambo la kwanza Biblia inasema kwamba akamtemea mate ya macho. Nafikiri tukio hilo kwa watu ambao wamekwenda mbele zake Bwana wakiwa na imani kwamba atamgusa tu, wangeona akimtemea mate pengine ingekuwa ni matatizo. Yawezekana pengine wangeweza kumuondoa mgonjwa wao. Ndio maana Bwana akaenda naye nje ya mji, akaenda naye nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho. Na baada ya kumtemea mate ya macho, hii haijafanyika mahala pengine popote. Biblia inasema hatua iliyofuata akamwekea mikono yake, sio mkono, akamwekea mikono yake miwili. Alipomwekea mikono yake miwili akamuuliza, waona kitu? Unajua mambo kama hayo, kina Bartimayo kipofu hawakupewa nafasi. Aliambia tu pokea sawa na imani yako, naye Bartimayo akawa mzima. Lakini kwa kipofu huyu, Biblia inasema baada ya huduma ya kutemewa mate kwanza, kilichofuata ni kwamba akaweka mikono juu yake. Baada ya hapo, Bwana na Mwokozi anamuuliza, je, waona kitu? Biblia yangu inasema kwamba yule kipofu akatazama juu. Kipofu akatazama juu. Alipotazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Hili ni jambo la ajabu, maana huwezi ukatazama juu alafu ukaona watu. Juu kuna mawingu. Kwa hiyo alitazama juu akaona mawingu yanapepea. Yeye akasema naona watu kama miti, alafu miti yenyewe inatembea, kumbe ni mawingu. Bwana akajua kwamba huyu haya ni matatizo, inabidi apate mguso wa pili ili aweze kuona vyema, na ni sehemu pekee ambayo Bwana aliachilia mguso wa pili. Biblia anasema kwamba ndipo Bwana akaweka tena, haleluya, mguso wa pili. Ndipo Bwana akaweka tena mikono yake juu ya macho yake. Alipoweka mikono juu ya macho yake, hapa hakuulizwa kwamba unaona nini, maana tayari Bwana amefanya mguso wa pili. Mguso wa pili unaondoa ile miti miti. Mguso wa pili unafanya kwamba aone sawasawa. Biblia inasema kwamba ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Haleluya, akaona vyote wazi wazi. Kwa wakati wanatafakari, ninasema mtu akiwa ni Mkristo bado anakunywa pombe, maana yake inawezekana kwamba huyu mtu alipata mguso wa kwanza, ndio maana haoni sawa sawa. Baada ya kuona maziwa anaona bia, baada ya kuona maziwa fresh, baada ya kuona juisi ya parachichi anaona kwamba ni bia, anaona kwamba ni gongo, anaona kwamba oh ni kaivanti, anaona kwamba oh ni bangi, anaona kwamba oh ni sigara, anaona kwamba ni madawa ya kulevya. Maana yake ni kwamba alipata mguso wa kwanza. Ni kweli kwamba jina lake ni John, ni kweli kwamba jina lake ni Yohana, jina lake ni Mathayo, jina lake ni Andrea, jina lake ni Lazaro, jina lake ni nani, lakini yote hayo alipata mguso wa kwanza, ndio maana haoni sawasawa. Anashindwa kunywa chai, anashindwa kunywa kahawa, anashindwa kunywa maziwa fresh, anashindwa kunywa juisi na soda za rangi mbalimbali. Tatizo ni mguso wa kwanza. Sijui mpendo wa moyo wangu hapo ulipo umeguswa mguso gani? Maisha yako yanaamua na yanajulisha kwamba umeguswa mguso gani, maana hauoni sawasawa. Pamoja na kwamba unakaa karibia na kanisa lakini hauoni sawasawa. Pamoja na kwamba unasikiliza wahubiri lakini bado hauoni sawasawa. Pamoja na kwamba ni mpenzi wa wahubiri mbalimbali bado hauoni sawasawa. Pamoja na kwamba ni shabiki wa wahubiri mbalimbali lakini bado huoni sawasawa. Nimekuletea habari njema usiku wa leo. Nimekuletea habari njema usiku wa leo. Ndugu yangu, upo mguso wa pili. Bwana yuko tayari kukugusa tena. Unajua tangia mwanzo Bwana utendaji wake alitenda mara mbili. Aligusa mara ya kwanza akapatikana Adamu, akapiga mguso wa pili akatokea Eva. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uko mguso wa pili kwa ajili yako leo, ili kwamba uweze kuona wazi wazi, uweze kuona sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, Biblia inasema hivi, akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie, sije karibu muujiza. Inawezekana nyumba ya huyu bwana ilikuwa ni nyumba ambayo ipo nje ya kijiji kile. Baada ya uponyaji, Bwana akaamua kumpeleka nyumbani kwake, na alipomfikisha nyumbani kwake akasema kwamba hata kijijini usiingie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Sikiliza, hata kwenye uumbaji tu Bwana alipiga mguso wa kwanza, akapiga na mguso wa pili. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Baada ya kumfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, Biblia yangu inavyozungumza ni kwamba baada ya kufanya katika mavumbi ya ardhi, hatua ya pili akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai.
Maana mwanzo hakuwa nafsi iliyo hai, alikuwa tu ni udongo ambao umetengenezwa. Sura ni kama Adamu, macho ni kama Adamu, kidevu ni kama Adamu, miguu ni kama Adamu, nywele kama Adamu, lakini hatembei, maana ni kama sanamu, hakuwa na uhai wowote. Lakini atukuzwe Bwana kwa ajili ya mguso wa pili. Biblia yangu inasema kwamba akampulizia pumzi. Alipompulizia pumzi akawa nafsi hai, akawa nafsi hai. Hebu usiku wa leo Bwana akutendee. Inawezekana biashara yako imefika mahali imekuwa kama sanamu, inaonekana tu kwamba ipo, bidhaa zipo lakini hazitoki. Oh, biashara haiendi sawa sawa. Nataka nikwambie hivi, yuko Bwana wa uzima, jina lake Yesu Kristo. Yeye akapulizie pumzi kwenye kazi yako, akaachilie pumzi ya uhai kwenye kazi yako, biashara yako ikapate kuchanganya, biashara yako ipate kwenda vema. Inawezekana ndoa yako imebaki kama sanamu, sababu ni kwamba mnaishi sasa, sababu ya kwamba mna watoto, kwamba tukiachana watoto watafanyeje, lakini ndoa yenyewe imekuwa haipo. Mnakaa tu, machoni pa watu mnapendeza, machoni pa watu kwenye gari yenu mnapendeza, machoni pa watu kwenye boda boda yenu mnapendeza, machoni kwa watu kwenye nyumba yenu mnapendeza, lakini ni kama masanamu tu, haina uhai. Hebu usiku wa leo toa nafasi, mpe Bwana Yesu Kristo, mpe Bwana Yesu Kristo nafasi, ili kwamba apulizie pumzi ya uhai, hiyo ndoa ikakae sawa sawa, hiyo biashara ikakae sawa sawa. Inawezekana masomo yako yamekuwa kama sanamu, walimu wanafundisha uelewi, ukija kwenye mitihani yote ambayo umeyasoma usiku kucha, unafika mahali unasahau, kumbukumbu zinaondoka, umekuwa kama sanamu. Unamhitaji Bwana Yesu akupulizie pumzi, akupe pumzi tena, ili kwa pumzi hiyo upate kuwa na kumbukumbu njema, uweze kuwa ni nafsi hai. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya! Sikiliza mpendwa wa moyo wangu, nikupe habari njema za mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yeye atendi kazi mara moja, hutenda kazi hata mara mbili. Ili lengo na kusudi ni kwamba watu wake watoke katika mateso yao. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, wokovu pia ni mguso wa pili. Manake mwanzo kabisa mwanadamu alikuwa ni mtakatifu, alipokuja kutenda dhambi, Bwana akaandaa mpango mwingine wa pili. Mpango wa pili ndio wokovu, akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hebu usiku wa leo unaposikia sauti hii, tambua kabisa uko mguso wa pili. Mguso wa pili ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Umkubali yeye, utubu dhambi zako na kuamua kuziacha, ukubali kugeuka, ukubali mpango wa Mungu, ukubali malengo ya Mungu, ukubali makusudi ya Mungu, ukubali upendo wa Mungu. Watu wengi wanasema kwamba sikiliza mhubiri, unajua unaongea tu, Mungu hawezi kuangamiza watu wote, manake Mungu ni wa upendo, Mungu atatuhurumia tu, Mungu atatuhurumia tu. Nataka nikutangazie usiku wa leo, huruma ya Mungu inakuita, huruma ya Mungu inakuita. Huruma ya Mungu ni Yesu Kristo. Huruma ya Mungu ndio ilisababisha damu ikamwagika pale msalabani. Huruma ya Mungu ikasababisha mwana wa Mungu afe msalabani, kwamba wewe na mimi tusife bali tupate uzima wa milele. Hiyo ndio huruma ya Mungu na ndio mpango wa Mungu ambaye ni mguso wa pili. Mpango wa kwanza mwanadamu aliupotezwa akadanganywa na shetani. Mpango wa pili ni huu, mwanadamu kila mtazamaye yeye apate kuishi, amtazamaye Yesu Kristo apate kuishi. Ninampenda Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni mtenda wa maajabu, yeye ni mtenda miujiza, yeye ni Bwana wa huruma. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, nasoma habari za yule mtumishi wa Mungu Elia. Mtumishi wa Mungu Elia alipata mguso mara mbili, alipata mguso mara mbili. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 5, Biblia yangu inasema hivi, alikuwa amekata tamaa, alikuwa amekata tamaa mtumishi wa Bwana Elia. Maana yake Yezebel ametangaza miungu inanitendea hivi na kuzidi, nisipokufanya kama mmoja wa hao manabii wa Baali ambao umewaua. Ndipo aliposikia mtumishi wa Bwana Elia akasema, ni afadhali kufa, ni afadhali kuonekana mwoga kuliko kuanguka kwa mwanamke mzinzi, mwanamke mchawi Yezebeli, mwanamke mchawi Yezebeli ambaye ameangusha wengi, ambaye ameua wengi. Mimi sikubali kuwa mmoja wao. Mtumishi wa Bwana Elia akaamua kukimbia, na alipokimbia akafika mahali akawa anajiombea kufa. Biblia inasema kwamba naye akajinyosha chini ya mletemu, na tazama, malaika Akamgusa, akamwambia inuka ule. Huo ulikuwa ni mguso wa kwanza. Na baada ya mguso wa kwanza, mtumishi wa Bwana akapiga ile sembe. Baada ya kupiga ile sembe, akanywa na maji, akapumzika, anasubiri kufa. Ndipo tena Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 7, Biblia yangu inasema hivi: malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno. Ule mguso wa pili ukampa nafasi mtumishi wa Bwana kutembea kwa nguvu ya chakula kile kwa muda wa siku 40. Hebu Bwana akuguse usiku wa leo. Hebu Bwana akuguse usiku wa leo. Inawezekana hapo ulipo umekata tamaa. Ni maombi yangu, ni maombi yangu, serikali ya mbingu ikutazame, serikali ya mbingu ikutazame, yakuhurumie, yakupe mguso wa pili. Inawezekana umechoka katika maisha haya, huo ni thamani ya maisha. Ni ombi langu mbele za Bwana usiku wa leo, Bwana akuguse mguso wa pili, ili kwamba ukapate kubadilika, ukapate kuponywa na kufunguliwa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 3, Biblia yangu inasema hivi: Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara moja ukoma wake ukatakasika. Sikiliza, unajua mtu akiguswa na rais iko furaha, mtu akiguswa na mwenyekiti wa mtaa iko furaha, mtu akiguswa na mbunge iko furaha, mtu akiguswa na mkuu wa mkoa iko furaha. Watu hufika mahali pa kukanyagana ili wagusane na mkono na mfalme, wagusane mkono na rais, lakini hii ni kubwa kuliko Bwana muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Hebu ni ombi langu usiku wa leo, huyu Bwana ninayemhubiri Yesu Kristo, mahali pale ulipo akakuguse. Haijalishi una teso gani, haijalishi una tabu gani, haijalishi una ugonjwa gani, haijalishi una vita gani, yuko Bwana. Ni ombi langu akuguse mahali pale alipo. Hebu weka imani yako, mtazame Yesu. Umeweka imani kwenye vidonge, umekuwa vile ulivyo, siku kwa siku unazidi kuchoka. Hebu mtazame Bwana usiku wa leo, ili Bwana akapate kukugusa naye akakuletea msaada toka Sayuni. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, walitembea nyumbani kwa mtumishi wa Bwana Petro, wanafika nyumbani kwa Petro, wanakuta kwamba mama mkwe wake amekuwa hawezi, amekuwa anaumwa. Pengine jambo hili likasababisha Petro aombe udhuru kwamba Bwana, ninaomba muendelee safari, kama mnakwenda Bethsaida muende, kama mnakwenda Kapernaumu muende, kama mnakwenda Yeriko muende, kama mnakwenda Yerusalemu muende, maana mimi hapa haiwezekani, mama yangu anaumwa. Lakini Bwana Mungu atukuzwe, maana Bwana akaitazama hiyo akasema, Petro, hatukuachi, lazima mama mkwe wako apokee uzima leo, lazima mama mkwe wako apokee uzima leo. Mama pale pale akaguswa, mama akakutana na nguvu ya Bwana. Biblia yangu inasema kwamba alipomgusa homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Ni ombi langu usiku wa leo, Bwana akuguse mahali pale ulipo. Mwenye teso la ini, Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Mwenye teso la mapafu, Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Mwenye teso la matatizo ya tumbo, Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Mwenye mateso ya mapafu, Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Mwenye mateso ya macho, Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Mwenye mateso ya ubongo, Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Mwenye mateso ya mifupa, Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Mwenye mateso mbalimbali yenye majina yake, wanasemaga mengine magonjwa ni makubwa, hata kama liwe kubwa, yuko mkuu awezaye kufungua watu, yuko mkuu awezaye kuponya. Haleluya, haleluya. Bwana akuguse usiku wa leo na ukamtumikie Bwana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 41, Biblia yangu inasema hivi, Marko 1:41, naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka takasika. Luka 5:13, Biblia yangu nayo pia inasema, naye akanyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika. Mara ukoma wake ukamwondoka. Embu usiku wa leo, maombi langu ni kwamba Bwana pale ulipo, Bwana akuguse. Yeye ni Mungu, mahali ulipo yeye yupo.
Hauna haja ya kusafiri huku na kule. Vitu vingine ni mpaka uvifikie, lakini Yesu pale ulipo yupo na ana uwezo mahali popote. Hazuiwi na kuta, hazuii na fensi, hazuii na milango wala madirisha, wala hazuii na paa. Popote pale ulipo, ukivuta imani yako, Yesu yupo akuguse. Biblia inasema hivi kwenye Marko 7:33, anasema akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate akamgusa ulimi, mara yule ntugu akafunguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata mwisho wa huduma yake akiwa yuko pale katika mateso pale Getsemane, akatokea mtu mmoja aitwaye Marko, ambaye alikuwa ni mlinzi wa hekalu, ambaye alikuwa ni mlinzi wa kuhani mkuu. Yule jamaa akamkata sikio Yesu. Biblia inasema kwamba kitabu cha Luka 22:5, Yesu akajibu akasema, muwe radhi kwa hili. Sikio limekatwa limeanguka chini. Bwana akawaambia wanafunzi wenye hasira, muwe radhi kwa hili. Akalishika sikio akalibandika likawa zima. Haleluya, haleluya. Wewe unauma masikio tu, lakini kuna sikio lilikatika, Bwana akaligusa na mtu akawa mzima. Hebu iwe kwako usiku wa leo. Bwana aguse masikio yako, hayo masikio ambayo yanakutesa. Umeshaambiwa mpaka uende wapi na wapi. Nataka nikwambie usiku wa leo ni wakati wa kupokea. Pokea mguso wa pili kwa jina la Yesu Kristo. Pokea second touch kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia yangu inasema hivi, kitabu cha Nahumu 1:9, anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa kabisa. Anaposema kabisa ni kabisa. Na anasema kwamba mateso hayatainuka tena mara ya pili. Unajua kuna wakati adui naye anajaribu kupiga second touch, shambulio la mguso wa pili. Sasa Bwana anakuambia hivi, anapokomesha anakomesha kabisa na hayatainuka tena mara ya pili. Hebu iwe kwako usiku wa leo, hebu iwe kwenye ndoa yako usiku wa leo, iwe kwenye masomo yako usiku wa leo, iwe kwenye huduma yako usiku wa leo, iwe kwenye afya yako usiku wa leo, iwe kwenye uchumi wako usiku wa leo, iwe kwenye kazi yako usiku wa leo. Hebu mtazame Yesu Kristo. Anasema kitabu cha Isaya 54 mstari wa 8, kwa ghadhabu ifurikayo na alikuficha uso wangu dakika moja. Kwa ghadhabu ifurikayo, Bwana anasema alikuficha uso wake kwa dakika moja. Lakini leo baada ya kufika mahali pa kusikia ujumbe wa second touch, mguso wa pili, Bwana anasema kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Sikiliza, kanisa la kwanza, mguso wa kwanza walimuua mtumishi wa Bwana Yakobo. Kaona kama imependeza, wakatamani kumuua na mtumishi wa Bwana Petro. Lakini watu wa Mungu walipoomba ile mara ya pili, kilichotokea ni kwamba Petro alitolewa gerezani akatoka akiwa mzima. Hebu Bwana akutazame usiku wa leo. Nataka niseme machache juu ya mguso wa kwanza. Sikiliza, mguso wa kwanza mara nyingi unakuwa hauna maelekezo na hauna maelezo. Mguso wa kwanza, Yohana 21:3, Biblia inasema basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Walitoka Petro na wanafunzi wengine kwenye sura ya 21 ile mstari wa 3, Biblia inasema kwamba hawakupata kitu, hawakupata kitu. Mguso wa kwanza mara nyingi unaleta malalamiko, unavunja moyo, unakosesha amani. Ikatokea kwenye ile sura ya 5 mstari wa 5, Simoni Petro akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Huo ulikuwa ni mguso wa kwanza, lakini mguso wa pili una maelekezo. Yohana 21:6 akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Bwana anatoa maelekezo, hasemi tuvue tu, baada yake anasema tutupe upande gani? Tupa jarife upande wa kuume nawe utapata. Ndipo Biblia inasema kwamba walipotupa upande wa kuume, Biblia inasema kwamba wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. 5:5 Luka anasema hivi, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ukifuata maelekezo ya Bwana, huo ni mguso wa pili, utapata mafanikio, utapata baraka, utapata uponyaji, utapata wokovu. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tunatubu matatizo ya mguso wa kwanza. Hebu usiku wa leo, inawezekana vile ulivyo sababu ya mguso wa kwanza, toa nafasi kwa ajili ya mguso wa pili. Tubu dhambi zako na kuamua kugeuka. Mkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ugeuke, na maamuzi unayofanya leo yanaamua kesho uwe wapi. Maamuzi unayofanya leo yanaamua kesho uwe wapi. Yale unayopanda leo, kesho ndio unapata mavuno yake. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:21, Biblia inasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa duniani na mtu, kadhalika kiama ya wafu ililetwa na mtu. Korinto wa kwanza 15:22, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, ule kwa mguso wa kwanza, Kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Ule mstari wa 45, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Yule alipuliziwa pumzi akawa nafsi iliyo hai, lakini huyu Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo ni roho inayohuisha. Kama ndoa yako inataka kufa, mpe nafasi Yesu Kristo, ndoa itafufuka, maana ni roho yenye kuhuisha. Kama biashara yako itakufilisika, mpe nafasi Yesu Kristo, maana ni roho yenye kuhuisha. Kama kazi yako itakwisha, mpe nafasi Yesu Kristo, maana ni roho yenye kuhuisha. Chochote chenye hali ya kufa, anapoingia Yesu Kristo, kinapata uzima, kinapata uponyaji, kinapata mabadiliko, kinapata kufufuliwa, kinapata kuponywa, kinapata kuumbwa upya, kinapata kurekebishwa. Yesu Kristo ndiye mwisho wa sheria. Hebu mpe nafasi usiku wa leo. Hebu mkubali Bwana usiku wa leo. Achana na mambo mengine yote, tazame Bwana, tazame Bwana. Yeye ndiye msaada, yeye ndiye akusaidiaye. Ndio maana katika huduma hii alipokuwa amemtazama yule mtu wa kipofu wa Bethsaida, alimtendea kuliko watu wengine wote, maana kusudi lake anasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu mpe nafasi mwana wa Mungu usiku wa leo. Hebu mtazame mwana wa Mungu Yesu Kristo usiku wa leo. Hebu tumwendee yeye, hebu tumwendee yeye na shida zetu, hebu tumwendee yeye na tabu zetu, hebu tumwendee yeye na mahangaiko yetu, hebu tumwendee yeye na shida zetu, hebu tumwendee yeye na kukata tamaa kwetu. Unajua umekata tamaa, umemwendea mtendaji, haujui kwamba mtendaji naye ni mwanadamu, naye pale alipo amekata tamaa, yamemsonga ile, hana mahali pa kuyapeleka, maana atazama heshima yake, hana pa kuyapeleka. Pengine umetoka hapo umekwenda kwenye mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa naye ni mwanadamu, naye ya kwake. Wanasema Waswahili, yaliyomo yamo, naye pengine kwake kukaliki, lakini unafika unamwelezea ya kwako, anajaribu kuweza kwa sababu ni kazi yake tu, lakini hana namna ya kusaidia. Lakini yuko mmoja ambaye ameishi duniani hakuwa na matatizo, jina lake ni Yesu Kristo. Yuko mmoja ambaye ameishi duniani, ameishi duniani bila kuugua, jina lake ni Yesu Kristo. Yuko mmoja ambaye ameishi duniani na hakutenda dhambi, jina lake Yesu Kristo. Yuko mmoja ambaye ameishi duniani naye hakutamani, jina lake ni Yesu Kristo. Yuko mmoja ameishi duniani, ameishi kwa ajili ya watu wengine, ni Yesu Kristo. Yuko mmoja ambaye amejipa jibu kabisa kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, na yeye ndiye jibu juu ya matatizo yote, maana ameshinda juu ya dhambi, ameshinda dhidi ya tamaa, ameshinda dhidi ya magonjwa, ameshinda juu ya majaribu, ameshinda juu ya vita, ameshinda juu ya mambo mengi. Ni yeye peke yake anayetenda kuliko watu wengine wote. Hebu usiku wa leo njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo, njoo na mateso yako, njoo na tabu zako, njoo na huzuni zako, yeye anaweza. Njoo na mateso yako, njoo na vita yako, yale ambayo yamekushinda, njoo kwake. Biblia inasema kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Tunayaweza mambo yote kwake yeye atutiaye nguvu. Hebu usiku wa leo njoo kwa Bwana. Huko mguso wa pili, inawezekana umeombewa lakini hukupata matokeo. Hebu usiku wa leo toa nafasi, ni mguso wa pili. Yuko upako wa mguso wa pili. Huu mguso wa pili unapotembea hautabaki kama jinsi ulivyo. Watu walioshindikana walipopokea mguso wa pili walikwenda kufunguliwa. Matasa walioshindikana walipompokea mguso wa pili walikwenda kupata watoto. Vipofu walioshindikana walipopokea mguso wa pili walikwenda kuona. Viwete walioshindikana walipopokea mguso wa pili walikwenda kutembea. Oh, wenye magonjwa mazito yaliyoshindikana walipoguswa na mguso wa pili walipokea uzima. Hebu usiku wa leo ni usiku wako, una sababu ya kupoteza muda kwa imani. Hebu amini tu, nataka nikaombe na wewe kwa imani. Inua imani yako, tazame mwana wa Mungu Yesu Kristo. Usitazame mhubiri, sina cha kukupa. Tazame Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye peke yake alikwenda pale msalabani kwa ajili ya shida za wanadamu, akapigwa pale msalabani kwa ajili ya shida za wanadamu, akatukanwa pale msalabani kwa ajili ya shida za wanadamu, alitemewa mate pale msalabani kwa ajili ya shida za wanadamu. Hebu tumtazame yeye. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu kwa imani weka mikono yako kifuani. Nataka niombe na wewe. Bwana akutendee mahali ulipo. Ni siku ya kupokea majibu. Uko mguso wa pili. Haleluya, haleluya. Hebu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba uniguse. Nimeguswa mara nyingi, lakini naomba leo niguse kwa mguso wa pili. Teso haya siyataki tena, vita hivi sivitaki tena. Ninaomba uniguse na unifungue. Ninakuamini Bwana, katika jina la Yesu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, umemwona mtazamaji, msikilizaji wangu huyu ambaye kwa imani ameinua macho yake kwako, amekutazama wewe kama alivyomgusa yule kipofu wa pale Bethsaida.
Kwa mguso wa pili, na hata akaweza kuona waziwazi. Ni ombi langu ndugu huyu akaone waziwazi. Ni ombi langu ndugu huyu akafunguke, akatembee vyema. Ni ombi langu mapafu yakaponywe. Ni ombi langu vifungo vikaachie kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila vifungo, toeka, achia, toeka, achia, ng'oka, achia, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Teketea kwa moto, majini, pepo, mizimu, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kufunguka, ninaamuru kufunguliwa, ninaamuru kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Mosobokoriandariabasika likabarabashandariabasaka yesentekeriabosaka. Ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuhurumiwa, ni wakati wa kuwekwa huru. Uwe huru, usiwe na mateso haya tena, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya, Yesu Kristo akufungua. Uwe huru, usiwe na mateso haya tena, katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Funguka, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yamkini hujaokoka, unatamani kumpokea Yesu siku ya leo. Fuatisha maneno haya kwa imani. Sema: Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na sasa ninaamua nikupokee maishani mwangu. Natubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Nambari za simu 0767338838, 0784338838. Nambari ya Voda 0767338836, 0767338836. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki, akutunze na kukulinda. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba Mungu mtakatifu mfalme, utunze uponyaji wa ndugu huyu, mlinde na kumtunza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akufunike, Bwana akulinde katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center, mtaa wa Zahanati. Bwana autunze uponyaji wako. Bwana uponyaji wako. Bwana.